Tukitupia macho taarifa za magatuzi, wanaharakati wa haki za kibinadamu katika kaunti ya Kisii wameelezea wasiwasi wao kwa kile wamekitaja kuwa kuongezeka kwa visa vya mashambulizi dhidi ya viongozi wanawake. Viongozi hao wanasema kwamba inasikitisha kwamba wanawake wanaonekana kulengwa kwenye njama za kuwaondoa kwenye ulingo wa kisiasa. Kwa hizi na habari nyinginezo, huu hapa mseto wa taarifa za magatuzi.
Kisa hiki kinachomhusisha mwakilishi wa wodi ya Mlango Kubwa Patricia Mutheu na afisa wa polisi katika bunge la kaunti ya Nairobi kilionekana kuwaghadhabisha wanaharakati wa haki za kibinadamu kutoka kaunti ya Kisii. Mwanaharakati wa haki za kibinadamu Hawa Ali akisema inaonekana kuna njama ya kimakusudi ya kuwahangaisha wanawake viongozi.
The way we are hurt and broken as women of Kisii County, because if these things keep happening, how will our children be? If our rights are being stepped on, who will speak for us?
Hawa pia akishutumu kisa katika bunge la kaunti ya Kisii ambapo wawakilishi maalum ya wadi ya wanawake walifukuzwa bungeni tarehe 25 mwezi Juni baada ya kuitisha marupurupu ya miradi ya maendeleo sawia na yale wanayopewa wenzao wanaume.
It's not okay for anyone to insult anyone, even if you are in the highest office. You don't have any right. In this country, we have a constitution that must be followed and respected.
Wakati huo huo, harakati zimeanza za kuwafidia wafanyikazi ambao nafasi zao zilitangazwa kuwa hazihitajiki katika serikali ya kaunti ya Laikipia mwezi Januari. Hatua hii inajiri baada ya mahakama kutatua mizozo ya ajira kuidhinisha kaunti hiyo kuendelea na fidia hiyo miezi 6 baada ya kuwaachisha kazi wafanyikazi hao.
Taken various steps. We have covered various milestones in ensuring that we achieve that objective of modernizing the public service.
Na baadhi ya wamiliki baa katika kaunti ya Kiambu wanawalaumu machifu na manaibu wao katika sehemu hiyo kwa kutumia kanuni za sasa za kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19 kuwahangaisha. Wamiliki baa hao wanasema maafisa hao wa utawala wamekuwa wakivunja majengo yao hata wakiwa hawajakiuka kanuni zozote.
Jana around 6:30, 7 towards 7 ndo nilipigiwa nikaambiwa machifu wamekuja hapa na wakakuta hakuna mtu anauziwa pombe, wakaitisha funguo ya store, ikakuwa funguo ikuwa hapa, wakaambiwa wangojee, hawakungojea, wakaproceed waka break store.
Kwingineko, serikali ya taifa imeanzisha tena shughuli ya kutoa haki za kumiliki ardhi kwa wakazi wa kaunti ya Kilifi kama sehemu ya juhudi zinazoendelea za kukomesha tatizo la maskota katika eneo hilo. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Ardhi na Mipango Gideon Mung'aro anasema serikali iko kwenye harakati ya kununua vipande 4 vya ardhi kuwapa makao wasio na ardhi.
But out of the 4 parcels the government is buying this financial year, 3 are Kilifi, and that's because of your effort, Governor, when you talked of Mazrui. Now we have fully paid Mikanjuni in Mtwapa, worth 377 million. We are buying Kaga here in Kibarani. Shortly, in the next 2 months, the tendering should have been completed. That is 4,168 acres. Then Mazrui, we are starting with Msabaha. Because you know Mazrui, we have 5 parcels. We have Takaungu, we have Basi, we have Tezo, we have Roka, I think. But we are starting with Msabaha so that we have fair distribution.
Chama cha Civil Renewal of Kenya cha gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria kinavitaka vyama vya kisiasa kuanzisha kuwekeza mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa badala ya kuzingatia tu siasa na ung'ang'aniaji mamlaka. Chama hicho kwa sasa kinatekeleza shughuli ya upanzi wa miti kote nchini kwa lengo la kuunga mkono juhudi za uhifadhi wa misitu.
We want political parties to be actively involved in human development activities. And there are so many. Each political party has more than 100 functions. One function is only democratic process. There are so many other 98 that they have left, but they don't touch. That's why you find this country getting into trouble, even economically, because political parties are not addressing these issues, and they are the institutions of governance.
Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1.